Ni Alhamisi nzuri kabisa tarehe 4 mwezi wa 3 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaelekea Sudani kuwafuata El Merreikh. Bernard Morrison, Junior Lukosa, Saidi Ndemla na beki Ibrahim Ame hao wamebakia Tanzania. Miquissone kubaki Simba msimu ujao. Na habari nyingine nasema uongozi Dar es Salaam Young Africans wasema bado tunatumaini na Kaze. Kucheza dhidi ya Coastal Union mchezo wa ligi kuu Mkwakwani Tanga leo. Nyota watano wa Dar es Salaam Young Africans kuikosa Coastal Union leo. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru ukweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes ahidi kilio El Merreikh. Simba ile ile iliyoshinda mechi mbili na kuongoza kundi ndiyo hii hii ambayo inakwenda Sudani ikiwa na tahadhari na mbinu mpya za kupata ushindi mwingine. Rekodi Simba Sports Club imezoa pointi 6 kwenye ligi ya mabingwa Afrika kutoka katika kundi A. Ntibazonkiza Carlinhos kuikosa Coastal Union. Nandi meno nje. Kwa nini basi? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Simba Queens ni mechi ya ubingwa. Ronaldo aweka rekodi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Washindi 10 wapatikana. Ni wanini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Coastal Union Yanga mechi ya kisasi heshima. Gwiji wa rege Bunny Wailer afariki. Na habari nyingine nasema mkwanja kunogesha ushindi wa Simba jijini Khartoum. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes aichambua El Merreikh, asema anakifahamu vyema kikosi hicho, aendelea kukisoma. Morrison aachwa da. Yanga Coastal kumaliza ubishi leo. Ronaldo afunguka kupenda masumbwi. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ni vita Tanga. Azam na Namungo zang'ara ni michezo yao ya ligi kuu Tanzania bara zikishinda. Simba ya wafuata El Merreikh. Dr. Abasi awashukia watendaji BMT. Na habari nyingine nasema nguli wa rege Wailers afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Muumini Mwinjuma sasa ala fenesi. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara. Ligi kuu bara, Yanga kufuta jinamizi Tanga. Simba Sports Club yaifuata El Merreikh ikiwa kamili. Rekodi za Mtanzania zawekwa makumbusho ya dunia. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Bin Club aibuka Yanga, atoa mbinu kali, mastaa mzuka mtupu, wagosi watambia rekodi yao. Big match leo ni Liverpool versus Chelsea leo Alhamisi saa 5:15 usiku. Ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ni Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani kuanzia mishale saa 10 kamili jioni leo huko mkoani Tanga. Waja leo waondoka leo. Live kutoka Sudan, Gomes asema tunaenda kuwanyoosha, adai El Merreikh haimsumbui. Mwanaspoti kuruka live. Ligi kuu leo Alhamisi ni Prisons versus Mbeya City. Hiyo ni Mbeya Derby. Mchezo ukipigwa katika dimba la Nelson Mandela kuanzia mishale saa 10 kamili huko Sumbawanga. El Merreikh versus Simba Sports Club saa 10 kamili jioni Jumamosi, lakini mchezo huo awali iliarifiwa kuwa utachezwa saa 3 za usiku na si saa 10 kama ilivyoandikwa katika gazeti hili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema mtaumia, ole kuja kivingine msimu ujao Ulaya. Klopp mzuka mwingi mechi ya Chelsea. Na gazeti Sport Extra inapambwa na habari kubwa inayosema Simba ikielekea Sudan, Mo Dewji anunua bao shilingi milioni 200. Morrison aachwa da, sababu hizi hapa. Gomes awachambua wa Sudan. Na habari nyingine nasema Yakuba ampa mzuka kazi Yanga. Alisson Fabinho warejea kuivaa Chelsea. Na CAF yamchongea Miquissone. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema lazima tuwanyooshe, ni Coastal versus Dar es Salaam Young Africans. Hapa kukiwa na picha za makocha wa Yanga na Coastal Union. Hapa yupo Mgunda na Kaze kwa upande wa kulia. Na hapa ndio gazeti nasema kuwa lazima tuwanyooshe. Nani ananyooshwa? Basi tusubiri muda tutakaosema hapo jioni katika uwanja wa Mkwakwani. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 3 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.